Halo?
Hello?
Unapiga simu kutoka wapi? Hapa Wizara ya Katiba na Sheria, naomba tukusikilize mwananchi.
Napiga simu toka mkoa wa Tabora, wilaya ya Nzega.
Ndiyo, Tabora, wilaya ya Nzega. Unaitwa nani?
Naitwa John Shija Joseph.
John Shija Joseph.
Shija Joseph.
Ehe, naomba tukusikilize.
Ndio. Sasa mimi ni mstaafu niliyestaafu 2012.
Ndiyo.
Baada ya kustaafu mafao yangu nikalipwa yakiwa na makato.
Kwanza niseme tu kwamba tumepokea simu za wananchi na tumeona changamoto kubwa ni migogoro ya ardhi. Nadhani walio wengi hapo mmesikia, na migogoro mingine ni ndoa za utotoni. Tumeona namna ambavyo wananchi wanavyo struggle, wanavyohangaika kuhusu kuwaokoa watoto wa kike ambao wanaolewa na jamii mbalimbali za kimakabila. Kwa mfano umeona hii ya Mvomero, jamii ya Kimasai, mtoto alipelekwa shule, baadaye wakalazimishwa kwenda kumchukua shule, akamrudisha tena nyumbani na ameolewa tena. Kwa hiyo haya yote ni mambo ambayo yanajitokeza kwenye jamii, na sisi tuna hizi zote ambazo tumerekodi hizi zote na tunaenda kuzifanyia kazi, kwa maana kwamba mengine tunawapa majibu hapa hapa papo kwa papo, na mengine tunayachukua tunayapeleka kwenye wizara husika ambayo inahusika. Kwa mfano hili la ndoa za utotoni, hili la Mheshimiwa Dorothy Gwajima ambaye yeye atalifanyia kazi na sisi tunafanya naye kazi kwa karibu sana. Na kuna lingine hapa la migogoro ya ardhi, nalo huwa tunalichukua pia tunaweza tukalipeleka Wizara ya Ardhi ili waweze kulifanyia kazi na wahusika watapata majibu, na sisi tunaendelea kufanya follow up kwa sababu wakishapata majawabu sisi tunataka tufunge hili ambalo limereziwa na wananchi au wameleta wananchi. Lakini jambo jingine ambayo tunaifanya hapa ni kwamba kama mwananchi anahitaji ushauri wa kawaida, tunamfanyia ushauri hapa hapa, anashauriwa na tunakwenda. Kwa mfano kuna mwananchi ambayo tulipokea pale simu muda ule ya Clouds FM ambao kwamba walikuwa wanazungumzia kuhusiana na leseni kule Mwanza. Lile nalo tunatoa ushauri pale pale na tunamalizana nalo. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine kituo hiki ni kituo chao wa Tanzania ambacho kimewekwa hapa kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba wananchi wanapata ahueni wa changamoto ambazo wanakutana nazo. Utazijua nyingi sana hapa, siri ni nyingi, changamoto ni nyingi, tutaendelea kuzisikia, tutaendelea kuzijua ili tuweze kuwasaidia wananchi. Wengine hawana sehemu ya kwenda kujitetea, sehemu yao ya kujitetea na kuweza kueleza changamoto zao kupitia hapa kituo cha huduma kwa mteja ambacho kilichoko Wizara ya Katiba na Sheria. Na sisi ni kwamba ni kama taasisi fulani ambayo ni chanzo cha kutatua migogoro, kwa sababu migogoro yote inatatuliwa kwa njia ya kisheria au njia ya usuluhishi, na zote ziko hapa Wizara ya Katiba na Sheria.